Kuna sehemu tofauti ambapo pengine rais alienda akafungua hizo projects ama kuna kitu kuzindua na kuna kuinspect, kuona kwamba juzi kuna viongozi walikuwa wanaongea katika studio tu kama hili. So and he was cornered because alikuwa anasema ni lile project tu rais alikuwa ameenda siku ile kwenda kuzindua ndio alikuwa pale, lakini alipoulizwa vizuri ikaonekana kwamba the project was almost at 40-50% ikiendelea. And there are some things that rais alikuwa anataka pia jione yale pesa tuna appropriate hapa Nairobi, je, inaendelea? Ile promise nilikuwa nimepea watu, je, inaendelea? Tusisahau kuwa pia tuko katika miaka miwili, tunaelekea miaka 3 sasa katika mambo ya uongozi. Kuna mambo mengi rais amesema kwamba by 2027 I'm coming to inspect now, but by 2027 let it be ikuwe rekodi yangu yenye mnakuja ku assess. Ya tatu, ningetaka niseme kwamba pia katika mambo ambayo Patrick amesema, naona bado uko na uchungu sana, Patrick.
Ni maoni yake, ni maoni yake.
Ukijaribu hata unajaribu nini, si ndio? Kuna uchungu ako nayo akiongelea kwamba hata rais ile pesa rais angekuwa akitembea naye, I mean, angekuwa akitumia kama fare kutembea kule na timu yake hiyo kidogo. By the way, this is the presidency that has reduced even the team that they work with. But that notwithstanding, yeye amesema kwamba magavana ama county government wame hata pesa hawajalipa pesa juzi ya salaries. Ningetaka nikueleze Patrick, vile serikali hufanya kazi ni tofauti sana from the private sector. Sisi kama wabunge we appropriate money, tunawapea kama ni counties tunawapea pesa zao, so itakuwa ni treasury kuja kupitisha tu hizo pesa. The relationship of the national government and county government is quite distinct. Ningetaka sasa nikuja kwa hoja hili ambalo linaendelea na nikisema kwamba unakumbuka kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wanapigiwa kelele katika sehemu tofauti tofauti. Mimi mwenyewe ni mwanasiasa na hiyo maneno naelewa vile kuipanga. Wakati fulani unaenda pale kulipo watu wawili watatu because wanatumianga imagery. That is why we are discussing now. You go to the ground, lipo watu watatu wanne wapige nduru, wapige picha, hiyo inakuwa conversation today. Ningetaka niombe nyinyi viongozi kutoka kule mlimani, wakati unapewa maji nusu, usione the empty part, ona kwamba kuna maji nusu. To appreciate yale ambayo serikali inafanya, to support the government of the day. Tukifika pale mbele tutakuwa na scorecard na hapo sasa ndio unamwambia mtakufuta kazi, not on the basis kwamba wewe ni mkabila ama wewe unatoka sehemu fulani ama kuna hii issue yenye imeanza kuonekana where it is being thought like kama uongozi haijatoka sehemu fulani ya nchi hii, then wale ambao wote wanaongoza katika hiyo ile hawafai kuwa wanakuwa uwezo wa kuongoza. Lakini nonetheless bado mimi nashukuru sana kwamba kulikuwa rais alikuwa ametembelea mlimani on the basis of development.